Baba yangu Sheikh Hassan Kiburwa, shekhe wa mkoa wa Kigoma. Mpeni maiki huyu mzee. Kuna kitu nimekisikia hapa. Wenyewe nawasikia akina Shekhe Mkoyogole hawa wanasheria wanasema ashartu kharijan waruknu dakhilan. Kanuni masharti yanakuwa nje ya tendo, kama vile kuswali. Katika sharti za kuswali unatakiwa uwe tahara, basi kabla ya kuswali ndio uwe tahara, lakini nguzo inakuwa ndani ya lile jambo linapofanywa. Sasa Shekhe kataja katika nguzo washahidai adli. Tunaposimamia fungo la ndoa pawepo na mashahidi wawili. Wala kidogo utusaidie shekhe, hao mashahidi wawe na sifa zipi? Biwasfin wajizi, sifa zipi za mashahidi? Aweje? Manake anaweza akaja mtu tunamuamini, tunashirikiana naye, lakini sio Muislamu. Ina mfano, lakini inawezekana tukamteua awe shahidi, lakini mtu wenyewe mughafalu rasmi, yani nyaya zimechunika, frequency zinaingiliana, Radio Qur'ani na Radio Maria zinakutana. Sasa huyu shahidi aweje? Tusaidie Sheikh. Afwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، صاحب المقام Sheikh Jaafar, Sheikh Mkoyogole, Naibu Qadhi Mkuu, Sheikh Hamid Jongo, ndugu yangu Sheikh Kidago, Sheikh Samir, Sheikh Alhadi, mashekhe wengine wote hapo, ndugu yangu Sheikh Mtupa na Waislamu wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kimsingi ni kwamba sheria ya ushahidi katika Uislamu chanzo chake ni Qur'ani, ndiyo inaelekeza kwamba kwenye mambo haya ya ndoa ni vyema kukawepo na ushahidi. Qur'ani inasema wastashhidu shahidain min rijalikum fa in lam yakun rajulani farajulun wa imra'atani, kwamba wekeni mashahidi kwenye mambo yenu, mashahidi wawe wawili, na kama wakikosekana mashahidi wawili wanamume, basi mwaweza kutumia mwanamume mmoja na wanawake wawili. Kutoka kwenye nukuu hiyo ya Qur'ani tunajifunza kwamba yako maelekezo ya kuwa na ushahidi, na hasa katika akdi kubwa kama ndoa. Sasa kuwepo kwa sheria hii kunatulazimisha sisi kuhakikisha kwamba kila inapokuwa inafungwa ndoa, basi kuna mambo yawe yamekamilika vizuri. Moja ya jambo hilo ni kuwepo kwa mashahidi, na mashahidi ni wale watu ambao watashuhudia kitu walichokiona, kwa sababu tunapozungumzia ashahada ni ismu min almushahada, ni jina ambalo linatumika kutokana na kitu kinachoshuhudiwa, kinachoonwa.
Wa hiya itlau ala shay'in muayyana, na jambo hilo ni kuona kitu muayyana, kitu maalumu wewe umekiona, kwamba hata unapotaka kuzungumzia jambo unataka kuzungumzia kitu wewe umekiona, unakijua. Kama ni ndoa unaijua, anayeoa unamjua, anayeolewa unamjua. Kwa hiyo unapotaka kuwa shahidi ufahamu kwamba wewe watakiwa kuja kushuhudia, kuelezea kitu ulichokiona, sio kitu ulichosikia. Lakini hatuwezi kukubalia tu kwa maelezo yako kwamba umeona basi yafaa sisi tuchukue maneno yako tukusikilize. Hapana. Kwanza kuna sifa za kuona kwamba unazo, unakidhi hiyo sifa. Ya kwanza alislamu. Ushahidi kwanza awe Muislamu. Sio tu umetoka zako huko kwenye dini gani sijui au vipi, unataka kuja kwa shahidi, bwana na mimi nimeona kwa utaratibu wa hii ndoa na ukaribu tulionao na huyu ndugu yetu, bwana mimi nitakuwa shahidi hapa. Haiwezekani. Shahidi ni mtu maalum, kwanza awe Muislamu, ndio unakuja kuwa Muislamu. Lakini pia sio Muislamu tu, uwe ni mtu mwadilifu, adili, una sifa ya uadilifu, kwamba ni mtu ambaye la yujahiru bil ma'siyah, ni mtu hata kama anayo makosa hayafanyi waziwazi akaonekana. Sasa tunasema huyu ni mwadilifu. Shahidi pia lazima awe, asema awe baligh, mtu ambaye amefikia baligh. Sio kuchukua mtoto tu kamleta pale asije akatuharibia mambo hapa. Leo anayajua, kesho hawezi kuyajua. Jingine pia awe ni mtu akili, anazo akili za kutosha. Hatuwezi kuleta kichaa tukasema anaweza kuja hapa akakaa akawa anazungumzia habari ya ushahidi. Hapana, ushahidi lazima mtu awe na akili iliyotosha kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi, shahidi ni mtu muhimu, lakini lazima awe na sifa zitakazotosheleza ile sifa yeye kuwa shahidi, kwamba mimi nakuwa shahidi kwa sababu nina akili zinazotosha, zimetimia, mimi ni mtu mzima, nimeyaona haya kwa macho yangu, sio kwamba nimehadithiwa. Basi katika sura hii ushahidi huu unakuwa uko sawa sawa. Wabillahi tawfiq.
Shahidi anatakiwa awe ni Muislamu. Shahidi anatakiwa awe mtu timamu. Shahidi anatakiwa awe mtu muadilifu. Tusiokotane okotane tukamweka mtu tukimwambia njoo anaondoka, tukimwambia nenda anakuja.